Ya kilimo huko Voi sio kuuza na kununua, lakini pia wapate kuelimika zaidi. Hezron Kimari kunradhi, ametembelea maonyesho hayo ya kilimo huko Voi na hii hapa ni taarifa aliyoiandaa.
Asante sana kutoka studio. Leo hii tumekita kambi katika maonyesho ya kilimo ya kaunti ya Taita Taveta maeneo ya Voi, ambapo wakulima wengi wamejitokeza kwa wingi, na hivi sasa nataka kujumuika na baadhi ya wakulima ambao wengi wao wanasema ni wafugaji wa kuku, wanieleze kilimo cha kuku ama ufugaji wa kuku uko vipi, changamoto ni gani, na je faida wanapata ni gani? Karibu katika mazungumzo ya KTN. Tuliza mami majina yako na tuambie wewe kama mfugaji wa kuku ama mwananchi wa Taita, kaunti ya Taita Taveta.
Mimi nafurahia kuku maana nitauza mayai, watoto watakula, hawatashikwa na magonjwa yoyote. Kuku tena zitanipatia mbolea, ninauza nyama, ninauza kuku, mayai, mbolea, alafu pia tena zina changamoto hasa kwa siku hizi. Tuseme sasa hivi tunasema kuna ugonjwa wenye umekuja wa kuku kwa upande wa macho. Utaona kuku zinafura macho, hazioni, haziwezi dona chakula na zinapatwa na huo ugonjwa. Wakati ziko na huo ugonjwa, ukitafuta dawa hata zingine haziponi na ni ugonjwa wa kuambukiza. Ndio sasa tunasema kuku tena ziko na shida yake pia. Time zingine upati soko iko na shida. Saa nyingine anakuja mtu anakuambia mimi ni Muislamu na nataka unichinjie kuku, mimi si Muislamu. Kwa hivyo naomba kama tungekuwa na kichinjio cha kuku hapo kwetu Wundanyi tungefurahia sana, hasa sisi wamama wenye wafugaji wa kuku.
Ufugaji wa kuku nimependa kutoka kitambo na nimekuwa na muda mrefu, karibu miaka 20 nikifuga kuku. Faida ya kuku ni kubwa, maana kwa kweli haitumii mtaji mkubwa sana, inahitaji mtaji mdogo. Alafu mtaji huo pia ukiwa mwangalifu na ikiwa unapenda kuku, kuku atakupatia faida nyingi. Ya kwanza ni kwamba wewe kama utakuwa na shamba utapata mbolea kutoka kwa kuku. Pili, utauza mayai. Ya tatu, utaweza kuanguza tena mayai yale ukayahatch pia na yakaweza kutoa kuku nyingine katika multiplier effect. Na zaidi ya yote ni kwamba tumebadilisha mpango wa kuku siku hizi. Umekuja mpango wa kuku ule ambayo inakomaa kwa haraka, yani inaitwa improved, kienyeji improved. Ukweli ni kwamba kuku wa zamani angechukua muda mrefu hata kama mwaka mmoja ama miezi 8, lakini siku hizi kwa miezi 4 5 kuku amekomaa, ameanza kutaga na unaweza kuwafuga kwa wingi na wanaweza kukupatia faida kubwa sana.
Pengine nikuulize wewe kama mfugaji wa kuku, maonyesho ya kilimo yanayofanyika pengine kila mwaka yamekufunza nini wewe na unaona kuna umuhimu gani wa kufanya maonyesho haya?
Kwa kweli uzuri ni kwamba unapokuja hapa kuna watu wengi wanaokuja kutufundisha. Kwanza utajua jinsi na chakula, jinsi ya kulisha kuku wako. Utatambua chakula kilicho kizuri ambacho kinaweza kufaa kuku fulani tofauti tofauti. Utajua pia tofauti ya kuku kulingana na mazingira na mahitaji yako. Kwa watu wengi hufuga kuku tu lakini hawaelewi ni kuku aina gani wanahitaji kwa kuzaa mayai mengi, ni kuku gani wanayohitaji kukua haraka, ni kuku gani wanaohitaji kukua wakubwa. Kwa hivyo tunapokuja hapa tunajifunza hayo mengi na tunaboresha ukulima wetu kwa njia moja ama nyingine.
Nimefuga kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji ana soko. Changamoto zipo, ni magonjwa ambayo yamezungumziwa na awali na wenzangu, alafu pia lishe. Lishe imekuwa ghali sana siku hizi. Sasa tungependa kuwaomba wale wanao manufacture lishe za mifugo tu watafute mbinu za kupunguza bei. Sijui kama ni ushuru umekuwa mkubwa au ni nini, lakini tunaomba. Voi sana sana ni sehemu kame na tunategemea vyakula sana sana hivi vya dukani. Sasa tukiwa tunategemea moja kwa moja lishe ya dukani, mara nyingi inakuwa gharama kubwa sana. Ukija kupeleka kuku wako sokoni, hutashindana na yule ambaye huwa anafuga kuku na anamwachia tu anakula ile vyakula vya kawaida. Sasa kwa hivyo tunaomba wanaotoa vyakula lishe za mifugo waweze kupunguza bei ama wafanye bei ya wakulima kulingana na vile hali ya uchumi ilipo.
Nimefuga kuku kiasi kama cha miaka kama 4 hivi, lakini miaka kama 4 hivi, lakini ndani ya ufugaji kuna changamoto nyingi sana. Unakuta saa ingine Maeneo yenye umeweka kuku, kama umeweka mahali pa vumbi, nakutana na hizo changamoto, kuku wanakufa, wanakohoa, na hata unaweza ukanunua dawa hiyo ya kupunguza hicho kikohozi ama kuangamiza, utakuta hicho kikohozi hakiangamii, bali inaendelea kuambukiza kuku huyu huyu huyu, na baadaye unaweza kuwa uangukie tu hasara. Changamoto zingine ni unaweza ukafuga kuku wako, lakini katika ile kutafuta soko unakuta soko haipatikani, wenye wanaenda kuuza pale unakutana na wao, unauza kuku wako 2000, unaenda kukuta mtu anauza 1000 hata 1200, unaanza kushindwa, kwani huyu chakula yake anatoa wa wapi? Lakini zaidi ya hivyo tunajaribu kujikaza sana mpaka unaona hata inabidi unaachilia kuku kwa 1200 ama 1500 kuku wa kilo 5, unaona unaendelea tu kupata hasara tu. Tunaendelea tu kupata hasara, hata inafikia saa ingine hata kununua tena dawa inakuwa ni shida. Lakini tunaendelea kujikaza tu, maana unatamani tu kufanya hiyo biashara. Nisipokaa mwangalifu inaweza letea kuku wangu kikohozi nyingi, na wakati nina wapatia hiyo chakula nimejifundisha nikapate kuichanganya na maji mengi ama kuipika.
Asante sana. Kama ulivyosikia ni kwamba hayo ni baadhi ya maoni ama kauli za wafugaji wa kuku kaunti ya Taita Taveta ambao wengi leo wamekuja wameshiriki katika maonyesho ya kilimo ambayo yamefanyika hapa Voi, ambapo ni maonyesho ya kilimo ambayo yanafanyika kila mwaka yanayosimamiwa ama yanayotayarishwa na serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Ukisikiza wakulima wengi wanasema kilimo cha kuku ama ufugaji wa kuku unazo faida zake na pia unazo changamoto zake, lakini wanasema bado wanatia bidii kuhakikisha kilimo hiki cha kuku wanafaulu. Ni Hezron.